Utumishi sio kazi rahisi, hususa ukiwa unamtumikia Mungu wa kweli.
Serving is not an easy, especially when you are serving a true God.
Tumefika miaka 8 leo, tumepita milimani na mabondeni.
We have 8 years today. We've gone through high mountains and valleys.
Wakati mwingine tulitafutwa kwa ajili ya mabaya,
We're looking for bad things.
wakati mwingine tulichafuliwa na watu,
Time we were dirtified by people,
wakati mwingine tulilala,
and time we slept hungry.
wakati mwingine tulikosa chakula, wakati mwingine tulitengwa na ndugu.
In the time we lacked food. At that time we were separated by the family.
Lakini mapigo yote hayo hayakutoa kwa Yesu Kristo.
But all struggles, then this word to lift you again.
Hili likuinue tena leo. Neno hili likupeleke pale ambapo Mungu anataka ufike leo katika jina la Yesu.
This word to take you wherever God wants to take you.
Utumishi si lele mama.
Serving is not good. It's not an easy thing.
Utumishi hususa ukiwa unamtumikia Mungu wa kweli,
Especially you are serving the true God.
ni lazima ujitoe sadaka kwa wengine.
It's a must to give us a sacrifice to the world.
Ni lazima ujitoe sadaka kwa wengine.
It's a must to give us a sacrifice to others.
Ni lazima uachane na mambo kadha wa kadha ambayo kabla ya kuwa mtumishi uliyazoea.
It's a must to leave everything that before you are doing it. Now.
Ni lazima uachane na rafiki ambao kabla ya kuwa mtumishi ulikuwa rafiki zake.
It's a must to leave the friend. Before you are serving God, you are with Him.
Kuna vitu lazima uvipunguze.
There are things you have to leave them.
Kuna mahali ambapo ulizoea kukaa, unaacha kwenda kukaa
There are places you used to sit. You stop being there.
kwa ajili ya kujinyenyekeza mbele za Bwana na kutafuta uso wa Mungu kwa ajili ya mtu mmoja.
For the sake of humbling before the Lord and looking, seeking God for the man.
Ninakutia moyo wewe ambaye mpakwa mafuta wa Bwana, iwe mhubiri wa Injili ama mwimbaji ama muombaji, ninakutia moyo mchana wa leo, maadamu Mungu aliyekujua tangu tumboni mwa mama yako, aliyeanza safari ataimaliza safari kwa jina la Yesu.
And I encourage you that your anointing of God, be a preacher or a singer or a prayer warrior, I encourage you to pray. Amen.
Nasema ataimaliza safari kwa jina la Yesu. Alijifunua nyakati za ufunuo wa Yohana, akasema yeye ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho. Anayejua safari uliyoianza, yeye ataimaliza katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Usiogope wala kate tamaa, maadamu unaye Mungu wa kweli, atakutetea, atakupigania, atakuinua, utafika salama kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.